Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante, najua mmeketi na mmechoka, nataka niende direct kwa ile maneno imetuleta hapa. Kwanza kabisa niwashukuru kwa sababu naona nyinyi ni watu watulivu na nyinyi ni watu mnataka kusikiza mambo ya maendeleo, na hivyo ndivyo tulivyo kama jamii ya Gikuyu, Embu na Meru. Sisi hatujazoea siasa ya vita na kupigana na kelele na matusi. Ndeguo kana teguo? Nema kana tema? Sisi ni wanabiashara na ni wakulima, we are serious people. Na hii mambo ya siasa ya pere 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 mingi sio ya kwetu, si ni kweli? Niseme ya kwamba mimi nimefurahi kufika hapa na nishukuru vile viongozi wale wako hapa wamekuja kwa wingi, wanamuziki wetu, viongozi wa kanisa. Na leo ni siku ya kuweka nguvu vikundi vyetu, vikundi vya kina mama na vikundi vyote vya aina nyingi, bodaboda, kina mama, small traders, small scale traders, tuwaweke nguvu, wapanue biashara zao, wapeleke watoto wao shule ili tujenge nchi yetu ya Kenya. Niseme ya kwamba ni vizuri kwanza kabla hata tujafikia mahali tuliko, tukumbushane mahali tumetoka kama taifa, kwa sababu hii serikali sasa imekuwa mamlakani kwa miaka miwili na nusu, na ni lazima niwaambie mahali tumefikisha mambo ya maendeleo, kwa sababu wananchi wako na haki ya kuuliza ile hatua ambayo imechukuliwa mambo yao kama wapiga kura na kama wananchi, na pia kuambiwa ni nini imebaki na itafanywa lini. Najua watu wengi wamezoea siasa tu ya kuchochea watu na kupiga kelele na kwenda, na mtu ni kiongozi. Kwa hivyo vile nimefika hapa, kwanza kabisa mnajua ya kwamba 2022 wakati mmepiga kura kwa wingi, kwa fujo kuchagua hii serikali, uchumi wetu ulikuwa na matatizo kidogo, na sababu ya matatizo ambayo tulikuwa nayo ya kiuchumi ni sababu mwaka wa 2020, 2021 tulipatwa na janga la corona ama COVID-19. Na hiyo miaka miwili ilikwisha hivyo tukiwa nyumbani, biashara zikafungwa, hakuna usafiri, hakuna biashara, hakuna kilimo. Na sisi kwa sababu ni uchumi wetu, watu wengi wanatoa riziki kwa biashara ya kila siku. Hiyo hadhari ya COVID-19 na corona iliharibu uchumi wa Kenya na njia kubwa sana. Ndio unaona by 2022 wakati Rais Ruto anachaguliwa, bei ya unga ilikuwa juu, ilikuwa 230, 240, 250 kilo mbili, kwa sababu ya shida za kiuchumi. Mungu ametujalia baada ya miaka miwili kupitia fertilizer ambaye serikali imetoa, fertilizer ya ruzuku ambayo ilipunguzwa bei kutoka 7,000 na serikali ikakuwa 2,500. Hiyo fertilizer vile imeshuka, Mungu naye akatupatia mvua, watu wetu wakulima nao wakafanya bidii, tumezalisha mahindi ya kutosha, tukawacha kuagiza mahindi kutoka nchi za nje, na bei ya unga ikashuka kutoka 230, 240 ikafika 150 hapo, 140, 155, na tuko na mpango wa kuendelea kushukisha hiyo bei mpaka ifike kama 100 shillings, ili kila mtu ajimudu na akuwe na chakula kwake nyumbani. Bei ya unga sasa imedhibitika, lakini tungetaka ishuke hata zaidi. Kwa matajiri ambao wanajiweza na wako na pesa, hawaelewi maana Ya kushuka kwa unga kutoka 240 kufika 140, 150. Hawaelewi kwa sababu wako na pesa ya kutosha. Unga hata ikitoka 2000 ama 3000 watanunua. Lakini watu wadogo wadogo, watu mashinani ndio wanajua umuhimu wa bei ya unga. Hata ikishuka na shilingi 50, 60 ni faida kwa mkulima. Kweli si kweli? Vile vile petroli ilikuwa 217 per liter. Tumeng'ang'ana for the last 2 years, kila mwezi inapungua shilingi 2, shilingi 3. Between 2022 na saa hii bei ya petroli ambayo inatumika kwa sekta nyingi za kiuchumi imeteremka kutoka 217, the highest price, to 174, a drop of 43 shillings. Na bado tunataka iteremke hata zaidi, sio ati tumefikisha mwisho. Vile vile shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, wale wa biashara wetu wanaleta mali mali kutoka nje ndio wauze hapa Gatundu na kule kwingine, wanahitaji dola ndio walete mali kutoka China na container. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, very weak. Dola moja shilingi 167 2022. Leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja shilingi ya Kenya imepata nguvu, imetoka, imekazana. Vile dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 167 for the last one year, dola moja inagharimu shilingi 127, 128, 129. Hii uchumi, mambo ya jumla ya uchumi inasaidia kupunguza gharama ya maisha. Bei ya petroli ikipungua, bei ya unga ikipungua, bei ya ama shilingi ya Kenya ikipata nguvu, mambo haya yote yanasaidia wakulima ndio wapate afueni katika gharama ya maisha. Ndio unaona wale watu walikuwa na demonstration ya sufuria 2022 waliwachana nayo kwa sababu at least ile mambo walituambia tumefanya, na nawapongeza kwa sababu hawasumbui watu tena, kwa sababu at least tumepunguza bidhaa muhimu. Bado tunaendelea na hiyo safari, sio kusema ya kwamba tumefikisha mahali tungetaka uchumi ufike. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, hiyo kazi ya kusukumana na kujaribu kupunguza gharama ya maisha tunaendelea nayo. Mwezi uliopita Benki ya Dunia na shirika la kimataifa la fedha IMF na World Bank wamefanya orodha ya uchumi za nchi mbalimbali za Afrika, na wamesema 2022 wakati serikali imechukua hatamu ya uongozi, Kenya ilikuwa nchi ya 8 kwa ukubwa ya kiuchumi Afrika, lakini World Bank na IMF wamesema Kenya sasa imesonga mbele nafasi 2 juu na imepita nchi ya Angola ambayo ilikuwa namba 7 na imepita nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa namba 6. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. We are struggling to push it to number 5, number 4, number 3, tukisonga hivi kuelekea number 1. Kwa sababu nchi hujengwa polepole. Hakuna nchi inajengwa na 1 week kama 1 month. Na hiyo kuorodheshwa kwa Kenya kama uchumi nambari 6 barani Afrika imefanywa na shirika la dunia, haijafanywa na serikali ya Kenya. It's not an opinion poll and it is not